Hebu niruhusu tupate taarifa moja ambapo kuanzia siku ya jana wanafunzi ambao waliandika mtihani wa KCPE mwaka 2021 mwaka jana walimeanza kuripoti katika shule za upili kuanzia siku ya jana, na ni zoezi ambalo linaendelea kwa sasa, huku wazazi wengi wakilalamika ugumu wa maisha. Hebu sasa tuungane na Kevin Silo ambaye yuko katika kaunti ya Makueni na tufahamishe kwa kina zaidi. Kevin, pengine tatizo hili linawakumba wazazi katika kaunti hii ya Makueni?
Naam, ni kama vile umesema ni kweli katika kaunti ya Makueni, wazazi katika kaunti hii hawajaweza kuacha nyuma, na si wazazi kutoka kaunti hii peke yake, mbali pia katika kaunti zingine. Kwa sasa kama vile unaona niko katika shule ya upili ya Mwaani ya wasichana, ambapo wazazi pia wanalalama kwamba gharama ya maisha imepanda, na hivyo basi kuweza kupeleka mtoto shule ya upili imekuwa ni gharama maradufu, huku wengi wakisema kwamba hata kuna vifaa ambavyo waliweza kuagizwa na shule kuweza kuja nazo katika shule kuweza kuwezesha mtoto kuweza kuripoti katika shule ya upili, lakini hazijaweza kupatikana. Hivyo basi wanalalama kwamba hii gharama imeenda juu sana, na hivyo basi inatakiwa serikali iweze kuingilia kati, iweze kuhakikisha kwamba baadhi ya vifaa ambavyo vinahitajika labda serikali imeweza kuzingatia jambo hilo. Na moja kwa moja nitaungana na mwalimu hapa katika shule hii ya Mwaani atueleze labda kufikia sasa wameweza kupokea wanafunzi wangapi, na ile hukumu ya kwamba wanafunzi ama 100% transition ambayo serikali imeweza kuzingatia sana. Kama vile tukiangalia hapa tutaweza kuelewa kwamba watoto ukitazama pia wanaendelea na kuingia. Ukitazama pia katika nyuma yangu utaona kwamba wazazi boksi ziko pale bado wanaendelea na kuingia kutoka jana. Na labda basi tuungane na mwalimu hapa karibu. Hebu tueleze labda kutoka jana umepokea wanafunzi wangapi na hali iko namna gani?
Asante. Jina langu ni Caroline Mutanya. Mimi ni coordinator wa darasa la Form 1 ambayo inaendelea kuingia, na siku ya jana tumefanikiwa kupata wanafunzi 220, na tunashukuru Mungu pia leo tumepata around 100. Tumepata, kwa hivyo tunajua tuko na watoto 330. So tunashukuru, isipokuwa kuna wengine wana changamoto hapa pale ya kukosa vifaa ambavyo tulikuwa tumewaagiza waje navyo. Shule ina mpango kidogo tu ya kugharamia wale ambao wamezidiwa na mambo tofauti tofauti ya kimaisha. Hata hivyo, shule haiwezi ikagharamia haya mambo yote. Kwa hivyo wengine inawabidi warudi watafute vile wanavyoweza kupata hivyo vifaa. Wengine pia wamekosa school fees, na vile unaelewa, wanajieleza kwamba gharama ya maisha imekuwa ngumu sana. Tunajaribu kuwaelewa, lakini pia tunawalazimu at least watoe waweze kulipia kiasi fulani, manake hawawezi wakaleta watoto bila chochote. Kwa hivyo wamejikaza, maana tumefika hiyo namba na tunajua kwamba wanaendelea kuendelea kuingia. Bado tuna wengi ambao wamepiga foleni pale, na tunajua kabla siku haijaisha tutakuwa tumepata wengi.
Naam, asante sana Nick, huyo ni mwalimu katika shule hii. Pia tuzungumze na mzazi. Karibu mzazi, utueleze umelalama kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda, labda hali hii imekuwa na changamoto kwako?
Asante. Kwa majina ni Daniel Mtua Chalo kutoka kaunti ya Machakos, na nashukuru kwa sababu nilipata chance katika hii shule, na vile mambo iko, mambo ni magumu. Nimejaribu hata nilikuwa niingie jana, lakini singeweza kuingia kwa sababu vitu vile nilikuwa nimepanga budget haikuingiana, ndiposa nikasema wacha nijikakamue, nione na marafiki at least to make the ends meet. Na kwa leo nikaona at least nikafika pahali nikajaribu vitu nilikuwa naangalia, hata kama sio first quality I get second quality for the sake nipate chance at least ni secure this chance in school, and then with time niendelee at least kama ni quality nipate quality like Oxford. Natoka kwingine 300, ilibidi niende niangalie kama ya jua kali ndio nipate at least kifaa imakiwe iko, na nashukuru kwa sababu there here I am, na nashukuru kwa sababu nilipata chance, nileta mtoto, shule ni nzuri, imetulia na iko na sifa nzuri. Hata jana kuna mzazi nilikuwa niingie naye nikamuuliza what about the school, akaniambia shule iko sawa, mwalimu ako sawa, ni strict. Nikasema ukisikia shule mwalimu ni strict, that is the best school. Na it's a very friendly school, cool school, mambo yote iko sawa. Kwa hivyo nashukuru na Mungu ni mwema.
Asante.
Naam, asante sana Nick. Umewasikiza wazazi, mzazi na mwalimu. Gharama imeenda juu na hivyo basi anasema kwamba amelazimika kuweza kutafuta vifaa vingine katika maduka ya jua kali. Kwa sasa katika kaunti ya Makueni sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Dan.
Asante sana Stephen Silu, lakini kidogo niruhusu kabla nikuachie uondoke. Leo tunazungumzia swala la usalama kazini na kuna hili swali ambalo tumeuliza mtazamaji. Je, Silu, kwako upande wako, maanake wewe ni mwanahabari na wanahabari tunapitia matatizo yetu wakati tuko nyanjani. Je, unahisi ni nani ana jukumu la kutekeleza usalama wa pale kazini, hasa kazini kwako Silu?
Naam, asante sana Nick. Swali jema kwa kweli, na kusema kweli ni kwamba katika hali ya kutekeleza usalama katika kazi, kulingana na mimi ni kwamba yule mwajiri ambaye labda ameweza kutoa ile kazi ndiye anafaa kutekeleza hali hiyo ya usalama ili angalau mfanyikazi aweze kuwa salama wakati anafanya kazi ile, na pia kwa sababu kuna kazi tofauti tofauti, kwani kuna zile kazi za jua kali, kuna kazi zingine tofauti tofauti ambapo pia kuna zile sehemu ama sekta za serikali ambao pia wanafaa ama wanapaswa kuweza kuangalia usalama wa wafanyikazi, kama vile nikupa taswira katika uwanja au kazi ambayo tunafanya kwa sasa, kazi ya wanahabari ni kwamba kuna ile sekta ya serikali ambapo ile bodi ya serikali inaitwa MCK ama Media Council of Kenya, ambapo ukitizama kwamba kuna yale madata ambayo imeweza kupewa na serikali iweze kutekeleza hasa katika usalama wa wanahabari, na hivyo basi kuna inategemea ni kazi gani, lakini sana sana hasa katika kazi ambazo umepewa kazi na mwajiri, basi kulingana na mimi ni kwamba mwajiri anafaa kukupa usalama tosha.
Asante sana Silu, lakini Musa amesema kwamba wa kwanza kuhakikisha hilo jukumu ni wewe binafsi mahali ulipo. Asante sana kwa kuzungumza nasi kutoka kaunti ya Makueni.